Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri wakati anawakilisha bajeti yake hapa ameeleza kwamba bajeti kutoka mwaka jana mpaka sasa mwaka huu imeongezeka maradufu. Kwa hiyo kwa kuongezeka kwa bajeti hii, la kwanza lazima tumshukuru mama kwa kukuongezea mabii na mabii na kuwa na matii. Kwa hiyo tunapongeza sana mama kwa kujali kuongeza bajeti ya wizara hii ya mambo ya ndani. Lakini la pili ameongeza ni kwa sababu waziri mwenye dhamana na naibu waziri muko vizuri, na ndio maana mmeongezewa mabii, sasa umekuwa na matii. Waziri na naibu waziri wako pamoja na IGP, afisa uhamiaji, makamishina wote pamoja na katibu mkuu, kazi mnayoifanya ni kubwa, ni nzuri sana, na ndio maana umesema uhalifu pia kutoka asilimia fulani ya mwaka jana na mwaka huu imepungua, ni kwa sababu ya kazi nzuri unayoongoza wizara hii. Tunakupongeza sana. Lakini pamoja na pongezi, Mheshimiwa Waziri, unajua waheshimiwa wabunge wenzangu, ukitaka kujua kazi ya jeshi la polisi na wizara zake na zote wanafanya kazi nzuri, hebu siku moja vituo vya polisi vifungwe kwa masaa kadhaa, tuone kitakachotokea. Ndio maana tunawapongeza, kazi mnayoifanya ni nzuri ya kutulinda sisi na mali zetu. Ongeza jitihada za kuhakikisha unaendelea kulinda sisi na mali zetu. Lakini pamoja na kazi nzuri unayoifanya Mheshimiwa Waziri na timu yako, wako baadhi ya askari wachache wanaloiharibia sifa za jeshi la polisi, na ndio maana leo umewaonyesha pale zaidi ya watu wane, umewatunuku kwa sababu ya kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunakupongeza kwa kuwatunuku wale, kwa kuwa mfano kwa jeshi la polisi kufanya kazi nzuri, na wengine pia watakaoendelea kufanya kazi nzuri wape motisha ili waweze kunani. Lakini nilikuwa na ombi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha polisi cha Makambako kina eneo ambalo wananchi walishatoa eneo lile. Nimekuelezea mara nyingi, mwaka jana alipokuja rais mwezi wa 8 nilisema wanahitaji fidia yao kwa sababu hawawezi sasa hivi kufanya kazi ya aina yoyote. Hawawezi nyumba zao kuwezeka hata kama bati zimeharibika, walizuiliwa. Na fidia yao ni shilingi milioni 250, sio B, milioni 235. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, jambo hili lichukulie maanani mkiongea na waziri wako wa fedha, ili wananchi hawa waweze kulipwa fidia yao na waweze kuondoka katika eneo hilo. Lakini ombi la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha Makambako ni kituo kiko center ambacho wako wahalifu wanatoka sehemu zingine, Songea, Mbeya, Iringa na kadhalika, pale ni kama center. Tunaomba kituo hiki ni kwa sababu ni kituo kamili cha kiwilaya ya kipolisi. Tunaomba vitendea kazi kama magari, kituo cha polisi chenyewe kiimarishwe, kijengwe vizuri, ili kusudi waweze kudhibiti uhalifu unaotokea katika eneo letu pamoja na mkoa wetu wa Njombe. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tuipongeze jeshi la uhamiaji kwa kudhibiti wahalifu wanaoingia nchini, maana bila kusimamia hawa ndio wanaogeuka kuwa majambazi, ndio wanaotuharibia. Lakini jeshi hili limesimamia vizuri na hatimaye kila wakati tunapata taarifa wamekamatwa wahalifu mahala fulani, wamekamatwa wahamiaji kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Ombi upande wa magereza, Mheshimiwa Mwenyekiti, Makambako tulitenga eneo kwa ajili ya kujenga eneo la magereza katika mji wa Makambako. Tukuombe katika kutenga bajeti yako uone sasa umuhimu Wa kujenga magereza Makambako ili kupunguza msongamano mkubwa ulioko katika wilaya ya Njombe. Wilaya ya Njombe ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba sana uweze kutenga fedha kwa ajili ya kujenga nani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, liko tatizo ambalo wenzangu wamelisema hapa upande wa NIDA. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitambulisho hivi vimekuwa tatizo. Baadhi ya watu sasa wanatoka Makambako kwenda kufata Njombe, na wakifika kule wanaelezwa kesho, kesho kutwa na nini. Kwa hiyo nadhani jambo hili inawezekana ni nchi nzima. Kwa hiyo tunakuomba waziri, tunakuomba mwenyekiti, jambo hili hebu mliwekee umuhimu wa kuhakikisha wananchi raia wa Tanzania wanapata vitambulisho vyao ili wajulikane kama ni raia wetu wa maeneo husika. Lakini vile vile wenzangu wamezungumza juu ya malimbikizo na ya askari na kadhalika na nini. Pamoja mnakwenda vizuri, hebu muone namna ambavyo ya kuhakikisha changamoto hizi za askari wetu mnaziondoa ili kusudi kusiwe na matatizo juu ya askari wetu ambao wanakuwa wamestaafu na wengine wanakuwa wakati fulani wanadai haki zao. Na washukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Unaona hapa natafuta mabii amount ile ili uweze kunani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kiujumla waziri, nirudie tena, kazi yako ni nzuri. Unajua mtu anapofanya kazi vizuri ni lazima